Ndio ile inakuwaga ni surprise, yani mtu yani uamini kwa mama tumemwacha majuzi kati tu hapa. Tunampa moyo, tunamfariji, anamlia mtoto wake. Leo tena mama ndo kafariki. Kwa kweli ilikuwa ni ngumu sana. Lakini mwisho wa siku tunasema alhamdulillah, kazi ya Mungu haina makosa. Mimi nadhani, lakini ukiacha hivyo mama naye pia alikuwa ni mgonjwa mgonjwa wakati anamuuguza mwanae, lakini pia afya yake haikuwa nzuri. Lakini pia nadhani alishindwa kuhandle yale maumivu ya mtoto wake. Alikuwa analia sana, kwa sababu alikuwa ni mtu akienda kumwangalia, yani lazima alie, yani anakuwa kilio anaanza upya kwa ile hali, naona ilikuwa inamtesa. Na unajua tena ukiwa unalia stress zinaibua vitu vingi, na ukiangalia tayari alikuwa ni mgonjwa, so Mungu mwenyewe bwana mipango yake. Nakumbuka siku ya kwanza nilipofika ile, tuliongea vingi, lakini kubwa alinishukuru na akaniambia, Shamsa, nakushukuru sana, wewe ndio ulikuwa mtu wa kwanza kumleta Carina hapa Dar es Salaam. Na ni kweli Carina alivyoanzaga kuumwa, mimi ndio nikusanyaga wenzangu tukamtoa Mwanza kaja mpaka hapa, yani tulipambana naye sana. Kwa alinishukuru kwenye yani kitu ambacho ndio kinaniumiza kile kinijia maneno. Nashukuru sana mwanangu, ulipambana hivyo mpaka leo mwenzako kaondoka, basi tumshukuru Mungu. Akanalia tu kwa maumivu, lakini neno lingine ambalo aliniambia, yani natamani hapo, natamani ndio kama kesho yake siku ya kuzika, yani natamani kishamzika Carina niende sehemu hivi nikae peke yangu nipumzike, ni sehemu ya kimya yenye upepo, nikae tu mwenyewe. Ndio kauli alikuwa anaongea. Sasa si ndio alikuwa anamaanisha ilotokea leo. Ni kama basi usijali, tuorganize tu na wenzangu tujue tunapeka hapo, ukae ufurahi, upumzike kidogo, utoe mawazo. Kwa hiyo natamani tu nikae hivyo mwenyewe nipumzike. Ndio kazi ya Mungu tena.